Asante. Mimi nikiwa kama muhanga, maana yake kwanza kinachosababisha wenyeviti tunatoa rai na tunalia sana. Kwa mfano, mwenyekiti, chochote kinachotokea mtaani kwako, iwe kilio, iwe jua, iwe mvua, yote ya kwako. Kiukweli, kwa mfano ukiangalia ni kuhalisia tu wa kawaida. Hicho tunachodai wenyeviti ni sawa kabisa, kwa sababu wiki nzima, kwanza sisi hatuna weekend. Kila siku ni kazi, iwe saa 8 usiku, iwe saa 7 usiku, mwenyekiti. Maana yake tunachopazia sauti ni kwamba sasa, kwa mfano mimi hapo toka asubuhi niko ofisini na vesi, bahati nzuri umetukuta na bado naendelea kuona wananchi wanapokuja, nayo yote natakiwa mwenyekiti akabiliane nayo. Ni kweli kabisa, nini muombe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama mwenye huruma. Naamini mwenyekiti wetu ni mtu muungwana, mtu mweledi, mama mwenye huruma. Hilo kwa kweli hata ingewezekana hata wenye viti tunaondoka leo, farau hata sasa tuambie wenye viti wangu wote, basi mimi mkono wangu wa heri nawapa hata 500,000 ya kwenda kustaafu, tutamshukuru sana. Maana yake tunafanya kazi ngumu ngumu kupitiliza. Maana yake iwe ni kibaka mwenyekiti, iwe nimepigwa ni mwenyekiti, iwe mume wangu anipe matumizi mwenyekiti, yaani chochote kinachofanyika. Na ngoja nikwambie mwandishi, hakuna mtu anabeba serikali kama mwenyekiti wa mtaa. Mimi hapa nikiwa legelege kwenye mkutano, kwanza cha kwanza ni msaada kwenye chama changu cha CCM. Kwenye chama changu mimi inasababisha utendaji wangu mimi unasababisha mimi nivune wanachama wengi kupitia uwepo wangu mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa mimi ningeomba chonde chonde watupe angalau basi kama sio mshahara watupe posho. Kwa mfano leo nilikwambia ndugu yangu mwandishi, mimi nalipo 5,000 kwa mwezi wakati naingia kwenye madaraka. Kwanza kabla ya hapo, warao marehemu hayati Magufuli kabla hajafa alikuwa anatuwekea 51,000 kila mwezi kwenye akaunti ya mtaa, ambao hiyo ni hela ya matumizi ya mwenyekiti. Lakini baada ya hayati Magufuli kuwa ameondoka, hayupo, ile zoezi ilisitishwa. Kwa hiyo hakuna iliyoingizwa kwenye akaunti ya mtaa, tulibaki kweupe. Lakini mwisho wa siku mama alianza kutupa 5,000 5,000 ya kila mwezi. 5,000 5,000 ya kila mwezi anaita ni hela ya mawasiliano. Wewe piga mahesabu utoke Rebu shuleni mpaka Bomani kwa boda ni 1,000, kurudi 1,000, 5,000 hizo mpaka 3,000. Sasa 3,000 hayo matumizi unayofanya ya vocha yanatosha. Haya, ukiangalia baada ya hapo mwaka jana ndio akatuongeza toka 5,000 mpaka 10,000. Kwa mimi ningeomba mama, hebu angalie kwa jicho la pili, kwa sababu anasema tukiuliza wanasema fomu inasemaje? Fomu kusema kwamba uwe na nafasi, uwe na kazi ya kufanya nao kuingizia kipato. Mimi naamini hata diwani imeandikwa hivyo, mbunge imeandikwa hivyo hivyo, mpaka rais, japo mimi sijawahi kuiona, lakini wao wanalipwa mshahara na wanaposho wanapewa. Sasa iweje sisi wenye viti fomu ni hiyo hiyo moja, uwe na kazi nao kuingizia kipato? Lakini hata ya diwani imeelekezwa hivyo hivyo, ya mbunge imeandikwa hivyo hivyo, lakini wao wana mishahara na wanaposha. Kwa na mimi nilikuwa naomba kwa jicho la huruma wenye viti wa mitaa na wao tuangalie mara mbili, walau tupewe kaposho ka kujikimu. Basi hata wakituambia umetupa 150,000 tutashukuru Mungu. Maana yake sasa sio sawa na bure, maana tunafanya kazi ngumu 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 mno mpaka inatia huruma. Wakati mwingine mpaka familia inakuambia umekalia ni kazi ya jamii, hata familia ishasahau. Lakini unafanyaje? Umechaguliwa kwa ajili ya watu, lazima utumike. Kwa hiyo niipaze sauti kwamba ni kweli na mimi naunga mkono 100% tupewe posho, kama sio posho basi tupewe mshahara. Mimi niseme tu kitu kwamba wananchi wangu wao wataangalia kama kuna mahala niliwasogeza, wanajua wao. Lakini mimi kama mimi niliyekuta wakati mimi naingia kwenye uongozi 2019, kwa mfano nilikuta sahani za mtaa zile za kamati ya maafa, nilikuta sahani 75 tena za bondo zile za 100 100. Lakini saa hizi chini ya uongozi wangu na sahani karibu maelfu zile za 1,000 1,000. Nilikuta hamna turubai hata moja, sasa hivi tuna maturubai. Nilikuta viti 30 vya kukaa, 38, sasa hivi tuna viti mamia.
Ulikuta sina ofisi, saizi tuna ofisi. Tulikuta hakuna barabara inayopitika hata moramu, barabara moramu hata moja haupo. Saizi barabara zinapitika zina moramu, tunazidi kumwagia moramu, barabara zinalimwa. Sasa wanataka nifanye nini? Wao mimi sina cha kusema, wao wataangalia walipotoka na waliopo, lakini mimi naenda kugombea na niko tayari kusukuma bendera ya CCM na gurudumu la CCM kupeperusha ilani ya chama changu ya Chama cha Mapinduzi, naenda kutetea tena. Lakini mimi naamini niwaombe watu wa Rebu Shuleni, bado nina nguvu za kutosha. Niwaombe tena kwa mara nyingine wanipe nafasi, nitawatumikia mara mbili ya pale nilipowatumikia awamu ya kwanza, na sitawaangusha. Kwa kweli nitawatumikia zaidi ya pale nilipotumika, mara mbili ya pale. Na malengo yangu nilikuwa namuomba Mungu anijalie, niliomba nikirudi barabara zangu zote za Rebu Shuleni ziwe kiwango cha moramu, na hilo nitamuomba Mungu anijalie, meneja wa TARURA anijali hata kwa upendeleo, maana huu mtaa wa Rebu Shule ni mtaa mama kata ya Turwa. Kwa hiyo nitamuomba uwe kioo cha jamii, na mimi nikiwa na nguvu na moyo mmoja nitasukuma gurudumu la wana Rebu Shuleni. Niko tayari kwa mapambano. Asante. Kwanza mimi nikushukuru kwa swali zuri sana, lakini mimi niseme kwanza niseme tabia yangu sio yako, na kila mtu ana mawazo yake, lakini mimi nikuhakikishie ndugu mwandishi, toka mimi niingie madarakani na kwenye uongozi wangu na ofisini kwangu, hakuna kitu kwamba mwananchi anakuja kuhudumiwa akaombwa pesa hata shilingi 100. Na mimi mpaka naenda kumaliza muda wangu wa kuhudumu sijawahi kumuomba mwananchi hata mmoja kwamba naomba 2000, naomba 200 nikuhudumie. Kwangu huduma ni bure. Mtaa wangu ni mtaa mkubwa, ni mtaa wenye watu weledi, ni mtaa wenye watu wakubwa. Kama ni elimu na taasisi hapa, nikienda Rebu Sekondari napata elimu, nikienda kwa mdau ananipa elimu. Kazi yangu ni kuchapa tu, ni kuingia stationari, ni kuburuza, ni sana. Akija labda nimwambie kama sina, naenda utoe kopi. Hiyo ndo huduma yangu nayoitoa mimi, lakini huduma ni bure. Lakini pia siwezi kusema kwamba wenye viti hatuombi pesa, hapana. Kila mtu na mawazo yake kama nilivyosema hapo awali, lakini huduma ya jamii ni bure na hakuna huduma ya gharama. Lakini nikuhakikishie kwamba wanasema matendo yako ndio atakao kubeba. Kama ulipanda mtama utavuna mtama, na kama kuna mwenyekiti kaliba ya hivyo, ukipanda mahindi utavuna mahindi. Kwa hiyo mimi naamini kila mtu atavuna alichopanda, lakini mimi ofisi yangu haina kitu kama hicho. Na kuhusu mikutano, hakuna mtaa uliofanya mikutano mingi kata ya Turwa. Naweza nikadiriki nikaenda mbali, ni halmashauri ya mji. Hakuna mtaa uliofanya mikutano mingi na ya ziada kama mtaa wa Rebu Shuleni. Mikutano nafanya na nasoma mapato na matumizi tena kwa wakati. Mimi naweza katokea hata mwezi mmoja nikakaa mikutano mitatu, inategemeana na majukumu nilionayo mtaani kwangu. Lakini pia vikao vya wakati vya robo ya kila robo mimi nakaa tena kwa wakati, na naweza nikasema na hata kwenye UDC yangu au UDC yetu ya Turwa, mitasari utakayokuta ya mitaa utakuta Rebu Shuleni ndio na mitasari mingi zaidi ya mingine. Kwa mimi naamini tena naweza nikatembea kifua mbele kwamba halmashauri ya mji sidhani kama kuna mwenyekiti amefanya mikutano mingi kama mwenyekiti wa Rebu Shule. Mimi najiamini, mapato na matumizi tunasoma, lakini pia mtambue kwamba mitaa kama mitaa hatuna miradi ya kusoma mapato na matumizi. Pengine labda itokee tuna michango labda ya maendeleo, lakini ukiniambia kwamba tuna michango labda ya misiba, misiba ile kuna kamati ya maafa, ni kamati huru. Kwa mfano ukishakuwa na kamati ile unaiacha wanachapa kazi, lakini mimi kama mwenyekiti nikiona kamati ya maafa inalegalega na ina madharau nafekele ambayo kwa hiyo kisha unafuta unaweka watu wengine weledi watakao kusaidia kazi. Kwa mfano hata hicho ulichokiongea juzi, tulikuwa na msiba, Niliyofuta kamati yangu ya maafa baada ya kuona haina nidhamu na haina weledi, mali na makando kando. Mtu anapewa hela anunue sururu toka mwezi wa 10 mwaka jana, ni sururu mbili na koleo mbili mpaka mwezi wa 8 mwaka hajawahi kununua, ni mwaka mzima. Sasa huwezi ukakaa naye ukasema wewe ni katibu wa maafa, kamati ya maafa. Hapana, nilifuta. Kwa mimi ninachoangalia, kila mtu afanye kila anachokifanya, lengo ni kutumikia wananchi na mtaa wetu kusonga mbele. Kikubwa ni kuhudumia wananchi, na mimi nitahudumia wananchi. Niliapa kuhudumia kama nilivyoelekezwa na ilani ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, na ilani ya Chama cha Mapinduzi imetuongoza vizuri.
Mtendaji ni mtumishi analipwa mshahara, lakini mwenyekiti wake ambaye ndiye mwenyekiti, kwa sababu mtendaji tafasiri yake ni katibu wa mwenyekiti. Sasa katibu ana mshahara wake, inawezekana ana mshahara na posho. Mimi bosi wake kama mwenyekiti sina hata chochote kile. Kwanza huyu msaidizi ataniheshimu kweli? Ndio maana nikasema huwezi lala chumba kimoja shuka moja, mtu aliyeshiba wewe unaanza mkalala kitandani mkeroana. Kwanza yule atakuwa na usingizi mzuri, wewe hauna usingizi, utajikuna sana mpaka asubuhi. Kwa tafasiri yake mimi ningeomba kama kuna uwezekano kilio chao kweli serikali kibebe na iweze kukifanyia kazi. At least kidogo basi, kama mtendaji analipwa angalau kama ni shilingi 50,000, basi mwenyekiti angalau hata alipo 20. Kwa sababu yeye sasa tuseme mkataba wake ameajiriwa na wananchi, lakini wale hawana mshahara wa kumlipa. Wao ni msimamizi wa wananchi. Na ukiangalia mwenyekiti kazi kubwa. Serikali leo inahitaji data kwenye mtaa, inaanza na mwenyekiti. Tafasiri yake ni kwamba haiendi kwa msaidizi wake, lakini yeye akimalizwa anaenda kwa mtendaji, ambaye mtendaji atakuwa yeye ni mwakilishi wa msaidizi wa mtaa kwenda kwa mkurugenzi. Lakini yeye ana mshahara, huyu ambao ni bosi wake ambao ndio mwenyekiti wake wa maendeleo, kwa mwenyekiti wa mtendaji, yeye mwenyekiti hana kitu. Kwa hiyo tafasiri ni kama narudi kusema kwamba huwezi shiba wewe tukalala chumba kimoja, mimi nimeshiba kila siku. Lazima kutakuwa na unyonge fulani. Ni moyo wa mtu kujituma tu ile shughuli. Wataraumu kwamba basi wengine wajitume, lakini hata ile nguvu kazi tu wapate morali. Mimi nikuuliza wewe ile swali, hata nikuuliza wewe mwandishi wa habari, wewe unaweza kukaa ukafanya mimi kazi na ofisi moja, mimi nalipo mshahara ulipo mshahara, utafanya kazi kwa moyo mmoja? Kwa sababu kwanza haiwezi jivuta, haiwezi endelea. Mfano mimi ni katibu wangu, katibu analipwa mshahara. Au mimi kwa sababu mimi huyu ni bosi wangu, mimi ndio msaidizi wake. Sasa mimi nalipwa mshahara, bosi wangu hana mshahara, yeye atafanya kazi, hata nikimuomba ushauri atanijibu vizuri kweli? Atakuwa na hasira. Kwa hiyo mimi tafasiri yake ningeomba serikali kama kuna uwezekano, sasa hivi wanaenda kumaliza muhula wao mtano, wanajiandaa, basi hata kama mshahara huko basi wawekee hata kalawansi kidogo, angalau kwa fungu, basi haka tunatunuku kwa shukrani, kwa sababu wenye vitu wa Chama cha Mapinduzi kwa kweli wamefanya kazi. Kwa sababu mimi nasema wamefanya kazi, hawajaenda shamba wala hawajalimia wananchi wao kwenye mitaa, hapana. Lakini tafasiri yake ni hii, kuna vitu vinavyofanyika pale kwenye mitaa.